Bana, yo, what's good and what's up? Hii hapa ni the exclusive kutoka Duma TV. Shout out sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ili uendelee kupata updates nyingi zaidi na zaidi. Endelea kufanya hivyo kwa sababu Duma TV ndio sehemu pekee ambayo unafurahia burudani. The exclusive, na definitely nipo na Lulu Diva, moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana, lakini mwaka 2020 kwao pia umekuwa poa sana. Sexy lady Diva Divana, inakuaje?
Poa.
Sana.
Eh.
Diva umewaka.
Ete, asante.
Diva, tuzungumzie mwaka 2020 kwanza. 2020 imekuwaje kwako wewe? Tumeangalia kuna changamoto kama za corona hivi. Unazungumziaje mwaka huu?
Ni mwaka ambao umekuwa na changamoto nyingi sana. Malengo mengi yamekufa. Yaani ni mwaka ambao kama tungekuwa tunaruka mwaka, mimi ningebonyeza forward, I swear. Yaani mwaka fulani vimeyeyusho. Umeelewa? Yaani mwaka fulani yani unazingua kwa kweli kwa sababu corona imezingua. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupa moyo na tamko alilolisema. Akasema jamani, corona ipo lakini situfanye sasa tushindwe kufanya kazi. Tufanye kazi lakini tukae kwa tahadhari. Tuishi kwa tahadhari. Ile imetupa moyo watu wengi sana. At least tumeruhusiwa turudi tena kwenye ma performance, ma show, tuweze kuhudumia familia zetu. Mwanamuziki kama mwanamuziki unategemea hela ya muziki ili uweze kula, uishi. Sisi wasichana jamani tutafanya nini tena jamani? Kwa hiyo yani mambo yalikuwa magumu sana.
Speaking about corona, hivi unaiambiaje corona kwamba wewe ndio umekutana sasa na corona, kwamba corona mwenyewe ndio huyo hapa? Unamwambiaje sasa hivi? Kwa sababu amepoa
Corona namwambia hivi, corona aamue vitu hivi viwili. Maybe akae hapa kiustaarabu kama magonjwa mengine kama kifua kikuu, sijui homa ya ini, homa, malaria. Lakini kama hawezi afungashe virago aondoke. Lakini naona pia yeye mwenyewe kaona nimeingia mji gani huu, mbona hawaniogopi?
kama akapotea njia hivi.
Kwa hiyo naona by the way hata Tanzania ile nanilime nani kidogo tumeanza kuelewa, tuna yani na hivi kidogo hali imeenda kuwa sawa. Nampongeza sana mheshimiwa.
Okay, mimi nataka nijue kidogo kuhusiana na Lulu Diva, safari yake ya muziki, kwa sababu wanamuziki wengi wanakuwa wanahadithia historia zao kutokana na matukio ambayo wanapitia. Lulu Diva, tulikuona ulianza kama video vixen au umeshoot video nyingi sana, lakini baadaye ukaja ukahama, ukaja ukafanya music, kitu ambacho watu wengi sana wanakifanya kwenye video vixen, lakini wanakuja pia wanaimba muziki, lakini hatuwaoni hao wakiwa wengi. Tunamuona Lulu Diva, tunaona watu wachache sana, ma video vixen wachache wanaoimba ambao wana hit mpaka hivi sasa. Kwa nini Lulu Diva yuko hivi na kwa nini wao wengine hawapo kama Lulu Diva?
Ndio maana wakasema Lulu Diva tena. Yaani Lulu Diva ni Lulu Diva. Wengine ni wengine na wao wengine, mimi siwezi kuwa wao na wao.
Bana Wakurungwe, nilikuwa na Lulu Diva lakini akapata break kidogo, lakini nikasema bwana isiwe kesi, mimi acha nimfuate Lulu Diva kwa sababu ninao mengi sana kuongea naye na hata yale ambayo wajui unaweza ukajua hapa hapa. Lulu Diva, hongera sana kwa performance ambayo umeiperform.
Asante sana.
Bonge moja la performance.
Asante.
Lulu Diva, nataka tuliishia, unakumbuka tulipoishia kuhusu mwaka 2020 hivi masuala ya corona. Lakini Lulu Diva, miezi 6 iliyopita nishawahi kusikiliza interview yako bwana kuhusiana na mahusiano yako. Hivi bado kweli tupo single Lulu Diva?
Mshapata.
Unapata? Ndo nani wewe tumjue?
Huyo huyo wa siku zote.
Siku zote. Lulu Diva bwana, mbona hatumjui hata kwenye account yako mpost?
Hajabadilika, ni huyo wa siku zote.
Au mpost post hajulikani yani. Sio mtu maarufu.
Hajulikani. Hapendi.
Hapendi kujulikana. Lakini Lulu Diva kwenye ukurasa kwa Instagram tarehe 8 nakumbuka mwezi wa 5 ule kuposti bwana picha yako moja kali sana, alafu ukaandika hivi unahisi mahari yangu itakuwa bei gani? Unaikumbuka hiyo post? Umeshaanza kuzungumzia masuala ya mahari, vipi ndoa inakaribia?
Hapana.
Tunategemea ndoa inakuwa lini?
Bado. Si bado, yani nadhani bado pia. Nahitaji, kuna vitu vingi vya kujijenga zaidi kabla sijaingia. Ndio inahitaji commitment, alafu pia huwezi tu kukurupukia ndoa. Umeelewa eh? Kwa bora tubaki tuition kidogo huko kwenye mahusiano, alafu ndoa itakuwa kitu kingine tena.
Huyu huyu ambaye upo naye sasa hivi ndio unahisi atakuwa mwanandoa wako?
Sijui kwa kweli. Mipango ya Mungu.
Kweli tuombe Mungu. Lulu Diva, sasa kuna lile swali ambalo uliuliza kwamba mahari yangu itakuwa bei gani? Hivi majibu mengi yalikuwa vipi yani mahari yako bei gani Lulu Diva?
Kila mtu aliniambia anavyojua. Mwingine anakwambia utaolewa bure, mwingine anakwambia unaolewa. Kwa hiyo ilikuwa ni katika kuwachangamsha tu akili, lakini Mali inakuwaga ni mtu na wewe na mwenzako ndo mnapanga. Kwa hiyo by the way, mimi mahali yangu hata sitaki iwe mahela mengi nikamchosha mume wangu, tukiingia ndani tu hakuna hela ya kula. Kwa hiyo mahali itakuwa tu ni hela ya kawaida.
Kama shilingi ngapi hivi Lulu Diva bwana, mimi nataka nijue kama shilingi ngapi inazidi milioni 5, milioni 10?
Inaweza ikazidi.
Kazidi milioni 10. Sawa basi Lulu Diva, mimi nashukuru sana kufahamu kuhusu hilo. Lakini Lulu Diva, watu wengi sana hapa mjini sasa hivi mtu anayetrend sana, mdada anayewaka sana, wanasema bwana hamna kitu hapo, ana masponsa wengi, mdangaji. Comment kama hizi Diva unazijibu vipi?
Eh?
Comment kama hizi, yani kwamba kila dada ambaye ana trend, anawaka, anafanya vizuri katika muziki, hata katika mambo mengine, huyu anadanga tu. Lulu Diva, comment kama hizi nadhani ushakutana nazo. Wewe unazijibu vipi?
Nisijibu vipi? Si kila mtu ana ufikirio wao. Kwanza wanaofikiria hivyo wana utindio wa ubongo. Kwa sababu wewe huwezi kumwona tu msichana watu kapendeza. Wengine sisi kupendeza ndo tunapenda. Yaani ni sawa sawa kama mwingine hobi yake kuangalia mpira, mimi hobi yangu nikivaa nikipendeza. Sasa huwezi kuniambia nisipendeze kwa sababu utambua nina madanga, umeelewa? Mimi mtu wangu sio mtu mwenye hela, hela yake ya kawaida tu, lakini tunarizika, najipenda. Unakuta mtu mwanaume ana hela, lakini kuvaa hajui, kupendeza hajui, ana kazi, yani yuko. Kwa hiyo eti sio kwamba napendeza ni na madanga, sio na kwanza madanga mimi ya nini? Nina shida na danga. Mimi mwenyewe hapa alipo naweza nikawadanga nikampa mtu hela. Ila
Unaweza ukamsponsor, unaweza ukasponsor kibenteni.
sitakagi hivyo vitu. Mimi sipendagi vibenteni sijui Mario.
Wewe type ya age yako tu uongo.
Watu wazima walionizidi umri ndo na
Kwako wewe. Vibosi ile.
Sorry wasile.
Lulu Diva, tuzungumzie EP yako. Umetoa EP yako ya The Foursome, moja kati ya EP ambazo ukitaja EP za mwaka 2020 huwezi kukosa top 5 ya EP yako. Zimetoka EP nyingi sana baada ya EP yako. EP yako unaiweka namba ngapi ukiambiwa utaje namba 1 mpaka 5?
Pamoja.
Vigezo gani sasa?
Wewe The Foursome ndo yenyewe. The Foursome imetingisha mji. The Foursome, yani kila mtu alijua kwamba The Foursome ni nini. Kila mtu he was like okay, The Foursome. Sasa The Foursome ndo yenyewe. Wewe usipoweka The Foursome unaweka nini? Hebu niambie wewe.
Kuna EP nyingine, kuna EP, kuna msanii wa Harmonize, Ibra, Zuchu.
Where ni The Foursome?
Okay, basi tuzungumzie wasanii ambao wametoka mwaka 2020. Tunamzungumzia Zuchu pamoja na Ibra wa Harmonize. Wote wamekuja na EP baada ya EP yako. Lakini tunaangalia mapokezi yamekuwa mazuri sana. Nilihudhuria EP yako Serena Hotel pale ilikuwa poa, lakini hata Ibra na Zuchu pia imekuwa poa. Mapokezi ya Zuchu, msanii wa kike katika game ya Bongo Flava, yamekuwa makubwa sana. Lakini wachache sana walimpokea Zuchu kwa kuweza kumsupport, kumpost, lakini kwa Lulu Diva kama ilikuwa kimya kimya hivi.
Hivi wewe hujaniona nikiimba nyimbo za Zuchu? Huko Snapchat kote, Instagram. Yeye mwenyewe aliposti video ambayo nilikuwa naimba nyimbo yake. Zuchu ni mwanamuziki, anajua kuimba. Alafu mimi nimemjua Zuchu kabla hajatoka. Anajua kuimba, yani anajua, ana toni ya muziki. Ukweli tu, hata kama mimi naimba siwezi kumchukia Zuchu, kila mtu ana nafasi yake. Umeelewa? Anafanya vizuri na Watanzania tumsupport.
Sasa Lulu Diva, watu wanaosema kwamba wakimchukua Lulu Diva hapo wanampambanisha na Zuchu, sasa hapo nani anajua?
Kwa mnazingua.
Exclusive interview yetu, mimi nimeenjoy sana kukaa na wewe, lakini nilikuwa nataka anipate maneno mawili matatu hivi kutoka kwako, kwa sababu wanasema unapomuona nyani mzee hujua amekutwa na mishale mingi sana. Lulu Diva ni moja kati ya watu ambao wamekutana na changamoto, wamezipitia, lakini wanajua sasa hivi wanafanya kitu gani. Maneno mawili matatu kwa wadada wa Tanzania ambao wana comment vitu vichafu kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Yaani
Hawampendi Lulu Diva.
sasa utamlazimisha mtu akupende? Mimi kama unipende wewe endelea tu, usinipende. Mwenyewe sitaki kupendwa. Ndio unafiki unapoanzia. Tunapendana pendana nini sasa? Usinipende. Wewe sikiza nyimbo zangu, penda nyimbo zangu. Support muziki wangu inatosha. Mambo ya kupendana ndo nini? Ndo hapo unafiki unapoanza. Mimi sina shida ya kunipenda, mtu anipende. Wewe unataka kutukana, una pa kutukania katukane. Ukinitukana uniumizi chochote, unipunguzi chochote, hamna chochote kama kitaharibika. I don't care. I don't even care. Yaani mimi sijali. Wewe tukana. Ukimaliza kutukana utaendelea na vitu vyako. Yeah.
Wewe ni wewe, hawezi
That is.
Najisikia vizuri kwa sababu
mtu kuwa kama wewe.
Ni hivyo, kauli mbiu ni moja.
unapoheshimiwa unajisikia vizuri, na wanasema mtunze mtu bado yungali hai, akishapotea
Mimi ni mimi. Hakuna kama mimi na hata kuja kutokea, na hata akitokea yeye tayari ni copy. Lulu Diva ni Lulu Diva tu. Ever.
Lady.
unapoteza muda wako. Sasa tayari hapa.
Thank you.
Bwana wewe, hii hapa ni D exclusive kutoka Duma TV. Jina langu naitwa Dulaziz. Kazi yangu ni kukusanua tu na kukuletea kile ambacho kinajiri, kinachoendelea kujiri sehemu tofauti tofauti. Entertainment ndio kitu pekee ambacho sisi tunakifanya, kwa sababu Duma TV sehemu pekee ambayo watu wanafurahia burudani.
D Exclusive.